Wanaoamka mapema na kuchelewa kulala na kula chakula cha tabu. Oh, Bwana anampa mpenzi wake usingizi mnono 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 mnono.
Amen.
Duniani unakuwa bize, mbinguni unaenda motoni. Faida gani? Bora uje kwa Yesu, ukaenda Yesu hata usimkute mbinguni. Kuamka saa 12, saa 11. Yaani mwisho wa siku ulishazaa katoto kana miaka 4, kanasikia tu sauti ya baba akamjui sura. Mungu yuko tayari kukusamehe mpendwa wako, wewe wangu, na hakusamehi kwa sababu yako wewe. Mungu anakusamehe kwa sababu yake yeye. Kimbia sasa katika Isaya 43 mstari ule wa 25. Mungu anawaambia je Waisraeli, mara baada ya kupelekwa utumwani wakaanza kutabika, wakaanza kuteseka. Mwisho wa siku Mungu anawakumbuka, anamwambia ninyi hamnijui tu. Mnafikiri hizo dhambi zenu basi mimi zinanipa shida? Hebu basi kumbukeni tu, tusemezane, wala usije ukajikatia tamaa. Nasemaje?
Kitabu ni cha Isaya 43 mstari wa 25.
Yes.
Mimi naam.
Mimi na Mungu anajitambulisha mwenyewe, tena anajiita, halafu anajiitikia mimi na.
Mimi ndimi nifutaye makosa ya.
Tuliza boli kwanza.
Nimetuliza
Tuliza boli. Kamanda wangu anajiita mwenyewe, halafu pia anajiitikia Unapoisoma Biblia isome kwa maswali, usisome tu kwa kukimbia kimbia.
mwenyewe.
Maana yake kwamba nina uwezo mimi wa kujiita mwenyewe na nikajiitikia mwenyewe. Hata kama ninyi watu wakijua ni mkanizengua, mimi Mungu ninajitosheleza. Mnajifanya mko bize, ninawaita njooni kwangu mliolemewa na kuteseka na mizigo, hamtaki kuja. Mimi nina uwezo wa kujiita mimi. Naam. Sasa utamzengua nini Mungu sasa? Utamzengua na msorosi? Utamzengua na nini sasa? Na msausi wako uliouweka huu, kesho unakelebea. Utamzengua nini Mungu? Na tufedha twako, kesho una deni kama sio kufa, halafu watu wanaanza na kugombania. Bado uko kwenye jeneza hawajakuzika, mwingine amepita na mahesabu mpaka na kiwanja chako cha Mwanza. Utamzengua nini Mungu sasa? Ana uwezo yeye wa kujiita peke yake, halafu akajiitikia peke yake. Mimi naam.
Ndimi niyafutaye makosa yako.
Ndimi ninayeyafuta makosa ya watu wangu walioko kijiweni, ambao wanajihesabia hatia kabla hata ya mimi sijawaambia ninyi mna dhambi, ambao wamejikatia tamaa hata kuingia kwenye mahekalu. Wanaiona kama vile makanisa ni kama vile sehemu ya ukumbi fulani, watu wanaenda tu kucheza cheza. Sikiliza nikwambie, kadri unavyosogea kwenye kanisa leo, pengine ulikuwa unapinda kabisa hivi, kadri unavyoenda kwenye kanisa Mungu anaanza kukunyosha taratibu, Mungu anaanza kukutengeneza taratibu. Ulikuwa umepinda, ghafla unaanza kunyoka, ghafla unaanza kuwa straight, alafu nampigia saluti.
Amina.
Ninyi mnafikiri tulizaliwa tuko hivi hivi? Kuna watu wametushuhudia maisha yetu. Jamaa mmoja akaniambia, kama na wewe Busanji umeokoka, na mimi naanza kusali. Mimi naam, hebu rudia tena.
Mimi naam.
Mimi yani Mungu hataki hata aitikiwe na mtu. Angekubali aitikiwe na mtu. Hebu sema mimi alafu tuitikie sisi naam. Twende.
Mimi.
Naam.
Mimi.
Unaona tu watu wako busy hata kuitikia ni kazi. Mungu haisubiri kubembeleza muitikie. Yeye anajitosheleza. Tumefanya hebu twende tena.
Mimi.
Naam. Bado kuna mtu mmoja.